Bima Pub, urahisi wa maisha.
Iweze kusafirisha mizigo mingi zaidi ili kukamilisha mnyororo wa biashara, supply chain, na nchi majirani zetu. Kwa kuzingatia ukweli huo, busara ilituelekeza kuwa tupate mwekezaji ambaye tutashirikiana naye si tu katika kujibu changamoto ya upatikanaji wa mizigo au mzigo wa kutosha kuingia na kutoka nchini, lakini vile vile kuongeza ufanisi utakaofanya gharama zetu kuwa shindani kwa bandari na bandari nyingine katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Tulizingatia pia ukweli kuwa sisi sio mlango bahari pekee Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kuna milango bahari, yani bandari mitatu ya Mombasa, Beira na Durban. Upande wa magharibi kuna milango ya bahari ya Walvis Bay na Lobito. Maana yake ni kwamba wale wanaotaka mizigo yao ifike wana uwezo wa kuchagua bandari yoyote wakaitumia. Kinachotupa sisi turufu dhidi ya washindani wetu ni bahati ya mlango wetu wa bahari kuwa na masafa mafupi kuingia kwenye hizo nchi za jirani, na kwamba tunafikika na nchi nyingi kwa kupitia mpaka mmoja tu ikilinganishwa na milango bahari mingine ambayo inabidi ipite mipaka na mipaka mpaka kufika kwenye hizo nchi. Hata hivyo, ukaribu peke yake sio hoja ya kutosha, kwa sababu kama ukaribu tumekuwa nao siku zote, kwa hiyo sio hoja ya kutosha. Lazima tufanye kazi ya kuongeza ufanisi kwenye bandari yetu, kwani wafanya biashara hutazama pia ufanisi na gharama za kufanya biashara. Ndugu wageni waalikwa, katika mzunguko wote wa majadiliano nilichobaini ni kwamba sote wa Tanzania tunakubaliana kuwa tunayo changamoto pale bandarini. Tunatofautiana tu juu ya namna ya kuzitatua. Wako wanaoamini sisi wenyewe bila mbia tungeweza kuzitatua. Ni mawazo mazuri ya kimapinduzi, lakini yako mbali na uhalisia. Na njia hiyo itatuchukua muda mrefu sana kufika. Wakati dunia inakwenda mbio, sisi tungekuwa bado tunasota. Isitoshe, tulishajaribu lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo mikataba hii imezingatia maoni yote yaliyotolewa kwa mtu mmoja mmoja na kupitia makundi mbalimbali ya kijamii, pamoja na sheria na taratibu zote za nchi yetu. Nataka niwahakikishie kuwa au niwape uhakika wa Tanzania wote kwamba maslahi mapana ya nchi yetu yamezingatiwa. Kwa mfano, amesema mkurugenzi hapa, hakuna atakayepoteza kazi, awe mwajiriwa wa bandari au hata wanaofanya kazi zao bandarini, wafanya biashara walioko bandarini, hakuna atakayepoteza kazi. Kutakuwa tu na kufuata mfumo fulani sasa katika kufanya kazi zetu ili viwango vile vikae sawa, tuendane na dunia. Kinachofanyika kama nilivyosema ni kuhakikisha bandari inaendeshwa katika viwango vinavyokubalika duniani, kukuza ufanisi na biashara na hatimaye kukuza mapato ya nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kulijenga taifa, na tuitakie mafanikio bandari yetu ya Dar es Salaam. Twende na mbia huyu vyema ili nchi inufaike. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.